Pole. Hili tatizo huwa linakutokea mara kwa mara?
Inatokeaga.
Huenda hii ndio sababu ya wewe kupoteza kumbukumbu. Sijui unanikumbuka?
Oh, nakukumbuka, na hata mwanzo nilikukumbuka pia.
Kwa nini ulikuwa unaigiza kama unikumbuki?
Hiyo yote ni vile tu nalinda usalama wa maisha yangu. Yule tuliokaa naye hapa, ile ni simu ya Mzee Ngadu. Na haya yote Mzee Ngadu ndo anasababisha.
Hivi nikuulize, hii ndoa ulitaka mwenyewe au ilikuwa kuwaje? Maana nashindwa kuelewa mateso yote unayoyapata hapa.
Hii ndoa mimi sikuitaka. Nimejikuta tu nipo kwenye ndoa.
Kwa hiyo unamaanisha hii ni ndoa ya kiza?
Tuseme hivyo.
Sasa kwa nini usitoroke na angali Mzee Ngadu hayupo?
Hilo linawezekana, lakini vita haikimbiwi. Yaani hapa nilipo kwenye paji la uso wangu nina tochi ya kichawi, popote nitakapoenda watajua. Kwa hiyo nilichoamua ni kushika silaha nipambane tu.
Za saizi.
Salama. Mimi niko ndani.
Kuna nini kilichonipita mimi hapa?
Hamna. Kwani kuna tatizo?
Unachokitafuta braza utakipata.
Jamani, mimi nimechoka. Nimechoka.
Aisha, hatupasi kuchoka.
Hapana.
Inabidi tuendelee.
Nimechoka sasa.
Sawa, umechoka lakini inabidi tuendelee.
Yaani tunafanya kila kitu haviendelei. Nguvu zote nimetumia tumuoni, nimechoka.
Inabidi tuendelee ili tujue yuko wapi. La sivyo hatutamuona.
Alafu hawapasi kuchoka. Hawapasi kuchoka, mtafutaji achoki.
Akichoka amepata.
Tunatumia nguvu nyingi. Tunatumia nguvu nyingi. Nimechoka. Najaribu mara ya mwisho.
Wewe umejamba.
Wewe ndio umejamba.
Wewe koma.
Itakuwa ni wewe.
Koma, umejamba wewe. Wewe koma.
Umejamba. Umejamba bwana.
Nyoko tu umejamba, nyoko wewe.
Au ni wewe?
Una wazimu eh?
Umejamba. Itakuwa umejamba.
Mimi.
We.
Mimi. Nimejamba.
Ndio.
Jamani, yaishe, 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 yaishe. Sawa.
Lakini mbona kama tunatumia nguvu nyingi, tunatumia nguvu kubwa. Yaani kama sawa ni sawa sana kumuua, ni kumuua sisimizi kwa kutumia nyundo. Unajua? Hivi mimi na wazo eh? Hivi kwa nini tusimtumie yule chawa? Yule chawa Mzee Ngadu yule. Itakuwa najua, itakuwa najua.
Chawa Mzee Ngadu.
Itabidi tufanye hivyo. Dogo, kuna kikao.
Mbona sina ratiba ya kikao?
Ni dharura. Nahitajika kwenye kikao.
Sawa, nakuja.
Eti samahani, kwani huyu dogo ana matatizo ya akili?
Kwa nini? Mbona unauliza hivyo?
Namuona anaongea habari ya vikao vikao vikao, katoka kaondoka.
Kuna mtu alikuja hapa, alikuwa anaongea naye, ndio.
Hichi kijiji hatari.
Ndio jione kina mambo.
Nataka nitoke mara moja niende dukani hapo. Wakati nakuja niliona duka mbele pale.
Sawa.
Ngoja nikanunue kwanza maji.
Aliniambia kuna kikao. Mbona hamna mtu?
Nanumiza.
Acheni, acheni, acheni. Dogo, tuna swali moja tu na tunaomba utujibu. Mzee Ngadu yuko wapi?
Mimi sijui Mzee Ngadu yuko wapi. Acha, unaniumiza, unaniumiza.
Mwache.
Mimi sijui Mzee Ngadu yuko wapi. Mimi mnanionea. Mimi sijui Mzee Ngadu yuko wapi. Na kwa nini muamini mimi Mzee Ngadu najua alipoenda?
Usipoendelea kujibu tutakuumiza. Mzee Ngadu yuko wapi?
Mimi sijui Mzee Ngadu alipo. Mimi sijui. Nachi, unaniumiza, unaniumiza.
Tamu eh? Tamu. Nikiendelea namna hii, nikiendelea eh? Yaani baada ya dakika 5, baada ya dakika 5 tu utakuwa kama wale wanunua Kinondoni, wale vidole juu, wale vidole juu, wale Kinondoni.
Nakuuliza tena, Mzee Ngadu yuko wapi?
Mzee Ngadu yupo Gambushi, aliitwa na baraza la mawaziri kwa sababu yeye ni mkuu wa wachawi. Alisema nisimwambie mtu.
Dogo, umekiuka masharti ya uchawi. Mzee Ngadu akijua umetuambia, akijua tunajua. Na hivi tulivyomisi kula nyama nyeusi, machaguo ni ya kwako.
Jamaa,
Mimi
wewe ndiye. Ni mara ya pili tunaonana. Ni mara ya pili. Ni mara ya pili. Hivi nikuulize kitu, kuulize. Hivi pale kwa Mzee Ngadu, unafanya nini pale? Unafanya nini?
Mzee Ngadu ni babangu mkubwa. Kwani kuna tatizo?
Ah, sawa. Babako mkubwa. Babako mkubwa eh? Sawa. Sawa. Sasa sikiliza. Sikiliza.
Hata kama babako mkubwa, unatakiwa kuondoka. Unatakiwa kuondoka. Unatakiwa kuondoka. Tena haraka iwezekanavyo, kwa sababu kuna mambo anafanya alafu hayakuhusu. Na ukiendelea kuwa mbishi, unachokitafuta utakipata. Unachokitaka utakipata.
Unajua sikuelewi. Umeniambia ni mara ya pili tunaonana, lakini mimi ni mara yangu ya kwanza nakuona.
Unajua nikikuangalia hivi nakuona ni mkubwa, ni mkubwa, lakini kumbe ni kadogo, ni kadogo hivi. Yani ni kadogo hivi kama kagololi kale kagololi ka baskeli. Yani ni kadogo. Sikiliza, yote kwa yote unatakiwa kuondoka. Hata kama ni kwa babako mkubwa, unatakiwa kuondoka. Ukiendelea kuwa mbishi, futi sita itakuhusu.
Masha! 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 Masha!
Vipi Sauda?
Twende.
Wapi?
Twende.
Haya.
Aisha, unajua cha kwanza mimi nafurahi tukiwa tunakaa kama hivi, unajua eh? Lakini pia Aisha, kwa kuita kwangu hapa nina jambo.
Jambo gani?
Aisha, hivi kweli kabisa umekaa umeridhia kumsaidia Sauda kuwa konda mkuu wa Kilinge eh?
Ya, kwa sababu alikuja kuniomba msaada nimsaidie. Kwa hiyo kwani kuna tatizo gani?
Shida ipo, shida ipo Aisha. Aisha, ukumbuke kwamba marehemu babu yako aliwahi kuwa na cheo kikubwa sana kabla. Sawa. Sasa kwa nini wewe unaonyesha udhaifu? Huu ni kama udhaifu unaonyesha. Sikiliza Aisha, mimi kiu yangu kwa kuona siku moja wewe ndio umekuwa mkuu pale Kilingeni. Eh? Aisha, mbona kama unachelewa hivi kuwaza? Sikiliza, hebu achana na mawazo ya kumsaidia Sauda kuwa mkuu pale Kilingeni. Mimi nataka hiyo nafasi wewe ndio ikamate.
Lakini kwani kuna tatizo gani yeye akiwa mkuu?
Nisikilize, sio kumgeuka, sio kumgeuka. Shida ni kwamba wewe Aisha una nguvu kuliko yeye. Yaani nguvu zako wewe hazifikii Sauda, hazifikii hata robo. Sasa unawezaje kuwa kibaraka wa mtu ambaye umemzidi kila kitu? Aisha, hebu amka. Upo kwenye usingizi wa aina gani Aisha? Eh? Yaani mimi kiu yangu kuona wewe ndio umekuwa pale juu, unagawa majukumu, unamtuma Sauda fanya hiki, Sauda fanya hiki. Eh? Yaani mimi ndo nitakuwa nina bashasha, mimi ndo nitakuwa nina furaha muda huo sasa, eh? Aisha, hebu nielewe kitu ambacho mimi natamani uwepo. Nielewe sehemu ambayo natamani uwepo Aisha. Eh? Nielewe. Sikiliza, sikiliza Aisha. Sasa hivi kwa sababu bado mambo mengine yanaendelea endelea, eh? Wewe tuendelee tu kushirikiana hayo mambo mengine kama yanavyoenda, lakini sisi tu tuna lengo letu lingine. Aisha, mimi natamani wewe ndio uwe umekaa pale juu.
Basi sawa, nitalifanyia kazi hilo jambo.
Yani Ulikuwa wapi? Yaani mimi hapo sio unanikosha. Hapo unanikosha. Yaani unajua nini nataka? Aisha. Yaani wewe bwana. Yaani hivi ndio unatakiwa kuwa. Unatakiwa kuangusha marehemu babu yako. Yaani wewe.
Sauda, una uhakika yule hajatuona?
Usijali. Na kwa sasa yuko chini yangu hata kama kutuona.
Sawa, haya niambie kitu gani ambacho umeniitia hapa?
Kuna jambo nataka unisaidie.
Ni jambo gani hilo?
Vitu vyote vimekamilisha. Kuna kitu kimoja tu. Pale nyumbani unapoishi kuna kitu ndani.
Kitu? Kitu gani?
Kuna kitu ambacho kinaweza kutusaidia mimi na wewe. Mimi siwezi kuingia mule ndani. Wewe pekee ndio unaweza kukichukua kile kitu. Kwa sababu mzee Ngadu ameweka uzio.
Sasa mimi nitajua ni kitu gani?
Nitakupa dawa. Kwa sababu hicho kitu huwezi kuona kwa macho ya kawaida. Nikishakupa dawa utakiona, utakichukua na utaniletea.
Sawa. Mimi nitafanya vile ambavyo unataka. Lakini na mimi ombi langu ndo lile lile.
Usijali, nitakusaidia.
Poa, niache niwahi. Si unajua nina mgeni pa?
Haya, sawa. Ingia kwenye 18 nikunyooshe.
Ah, oh, mama. Ah, oh.
Dada. Dada vipi?
Ah, ah, naumwa.
Jamani, sasa utapata wapi msaada? Hamna hata mtu. Utampata nani? Pole pole, jikaze.
Au wewe ndio umejamba?
Koma.
Umejamba bwana.
Nyoko tumejamba, nyoko.
Yes.
Hi. Hi mashabiki wetu, tunawapenda sana. Msichoke kutufuatilia katika movie yetu ya Ndoa ya Kiza, na pia msubscribe, like na pia mtukosoe. Tunapenda sana watu wanatukosoa jamani, au sio?
Ndio.
Jamani msichoke, tunaletea vitu vizuri. Episode ya 5 ndio hiyo. Msikose kutufuatilia. Tunawapenda sana, tunawapenda sana jamani. Hi.
Hello.